Now, welcome back ndani ya Friday Night Live. Design kama we killing time like nobody's business. Shukrani sana kwanza ziende kwa Vunja Bei ambao anapatikana pale Kinondoni Studio mzee.
Chi. Mhm. Mhm.
Nimeenda leo, kuna mzigo mpya kama umeingia hivi mzee mwenzangu T-shirt, jeans na raba kali.
Mhm. Mhm. Oh. Safi sana. Vunja Bei sio watu wabaya.
Hatari.
Mm.
Yani kama uko ujui sasa hivi inabidi ujue kwamba Mnyamwezi T-Boy akitaka kushine ni lazima adondoke pale Vunja Bei Kinondoni Studio ama Sinza tu.
Mm. Mm.
Afu mtonyo wake sasa. Bei poa kabisa yani. Unasubiri nini? Fanya hivyo right now ili uweze kupendeza, kushine na look good kwenye weekend yako, easy as that. Tuko na wageni studio, hii ni time ya kuweza kuwafahamu pia na kujua ni kina nani. Introduction ianze so that to kick off the interviews like that.
Eh, bwana mkubwa Mike hapa mzee wangu.
Yeah, mambo ni aje?
Nakupa kisemea chochote hicho. Kwa Kiswahili tunaita kisemea chochote.
Yeah. Wala.
Si Samatta A huyo.
Mm.
Samatta A in the building right now.
Samatta A.
Yeah.
Samatta kama Samatta Mbwana Ali au Samatta
Yeah, ni ile mdogo wangu unajua. Yeah, so mimi kaka yake.
wa blood kabisa au ni mdogo fulani mtoto wake mama mkubwa shangazi?
Yeah, ni mtu yeah, hiyo hiyo.
Ah, mtoto wa mama mkubwa shangazi eh?
Hiyo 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 hiyo.
Nazijuaga hizo.
So unaona jamaa sana.
Smile. Ni aje mzee?
Naam, naam.
Smart
Safi kabisa.
Mambo yanaenda?
Genius.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda sawa.
Umekuwa kimya sana, ni nini ukimya wetu mzee?
Sio kimya kwa sababu bahati nzuri pia mwezi uliopita tumeachia kazi mpya na nimekuja kutambulisha hapa, lakini pia mwezi huu pia tunatambulisha video mpya pia ya leo.
Yes. Yeah.
Kwa nafikiri ukimya ule wa mwanzo umekatika, sasa hivi tunaenda non-stop, back to back.
Sasa hivi ni back to back, month after month.
Yeah. Yes.
True that, true that, true that. Ni nini ambacho tunacho safari hii?
Safari hii tuna good music kwanza. Kwenye audio tumefanya mziki mzuri ambao watu wanahitaji, lakini pia producer anaitwa Master bado ni wa Zanzibar, lakini chingine pia kwenye production ya video pia tumeimprove kidogo, tumetaka kufanya video ambayo yenye quality nzuri tofauti na video zangu za nyuma, lakini pia kwa sababu tumepoteza gharama kubwa sana kwenye hii video, kwa hiyo tumesema angalau basi kwa video hii tuache video nyingine zipite ili tufanye wimbo mmoja ukawa mkubwa zaidi kwenye videos pamoja na audio.
Kutoka kwa nani?
Kwa hiyo nafikiri tumekuja na good music kwenye pande zote mbili. Kwenye audio tumefanya good music, lakini kwenye video pia video kali sana.
Good video.
Yes, sana. Good video.
Awenyewe I good video eh?
True that, true that.
Ah, okay.
Samatta, mambo vipi?
Yeah. Kama kawa.
Yeah, kuna baadhi ya mashabiki ambao wanasema bwana Samatta anafanya muziki, anatumia pesa nyingi sana lakini kama amestuck sehemu moja hivi.
Yep.
Yeah, wewe unaizungumziaje hilo swala?
Kila mtu anaona kile anachokisema na siwezi kumzuia mtu kusema ambacho anakiwaza, right? Lakini ninachoweza kufanya ni kwamba mimi nafanya kile ambacho moyo wangu unapenda. Nafanya kwa wakati ambao pia nimejipanga kufanya na kwa watu wangu ambao wanapenda. So hata ninapofika time naachia ngoma najua kwamba kuna demand gani. Kwa sababu mimi muziki yangu yote ninayotengeneza imekuwa ni iconic, right? Imekuwa nimeleta brand mpya ya muziki ambao sasa hivi ndio wana trend nao vijana kina Mario, kina wasanii wengi wana trend na muziki.
Kwa hiyo we Samatta, wewe unataka kusema umetengeneza huu muziki ambao kina Mario wanatembea nao sasa hivi.
Yep, wote wakina Wazuu, wakina nani, wote wanatembea kwenye muziki ambao
How? Kwa ngoma ipi ambayo wewe ulitoa inaweza ikasema watoto wanapita humo sasa hivi eh.
Ambayo iliwasanua
ya ni Tufyu ambayo nilitengeneza 2005 na kabla ya hawa ni Davido pia pamoja na Tekno ndo walichukua ile kwa sababu wananifollow kwenye Instagram na wanafuatilia.
Davido?
Hey.
Ah, mkubwa.
Yeah.
Kwani?
Hey, wasema Samatta, usitake tuingie kwenye Instagram yako sasa hivi.
Ah, bwana mi nitaondoka bwana.
Yeah.
Unajua mtu akiwa amekufollow kuna
Eh.
Yeah.
ile follow back.
Yes.
Unaiona kwa juu pale.
Unaiona kwa juu kwamba huyu
Yeah.
Tukisearch, tukimsa eh.
kakufollow, kwa na yeye follow back. Kwa hiyo tukiingia hapo kwako tukaangalia vipi?
Ah, mimi nita
Iko live, ingia Samatta_A alafu utaona mchicha itakavyokutokea.
Yeah.
No, yani wewe usihangaike. Ingia kwenye simu yake.
Utanikubali kwamba mimi ni mzee wa michicha.
Hebu ingia kwenye simu.
Kwenye akaunti yake yeye.
Yep, like account yangu simu imezima sasa hivi kwa sababu unajua kipindi hakiruhusu, right? Yeah.
Tuiwashe, sisi tunaruhusu.
Ah, bwana mimi bwana. Yaani
Sisi tunaruhusu.
Yeah.
kwamba Wizkid ambaye umesema
Sisi tunataka tulione hilo swala. Wewe huwezi kawa umemfanya Davido aimbe muziki ambao sisi tunataka tulione hilo swala leo ndani ya FNL.
Tekno na Tekno mtu anayenifuatilia muda mrefu sana alikuwa ni Selebobo, alright? Lakini bahati
Simu yako tuiwashe wewe
iwashe.
nzuri iko out of charge, my friend.
mzee, tulia tuiwashe. Tuichaji.
Mimi sina ugomvi kwa sababu hii lazima mimi naomba fact kwa sababu gani vitu vya ukweli.
Unajua tunapokuwa hewani sisi hatutaki kuwadanganya mashabiki.
Eh, maana ndio maana kwa live.
Sasa sio akasema FNL walisema hivi eh.
Mazakamba. FNL Mazakamba. Lakini mtu kimwangalia mwana mtu si kama kamfollow hivi.
Lakini sasa unachobidi
Angalia mfano. Ngoja ngoja ngoja.
uelewe kitu kimoja.
Ngoja ngoja.
Ukimwangalia hapo Samatta kama Davido amemfollow utamwona pale followed by Davido.
Hapa anatokea hebu
Wewe umemfollow Davido?
Check.
Samatta, hebu niandike Instagram.
liandike kwanza.
Sisi hatuwezi kuwa tunafikishia wananchi uongo, watatuona wabaya.
Tafeli babu. Amna, hii kitu iko live kwa sababu
Yaani wewe umemfanya Davido na Wizkid wabadilishe muziki, wafanye muziki.
Umebadilisha mziki wao.
yeah.
Andika huko andika.
Iko live, iko live, iko live,
Au
Okay.
iko live. Kwamba nimefanya mziki mkubwa sana.
Kwenye Mario pale tungeweza kuelewa 2005.
Sio Mario, naongelea Ifi na ilivyotoka ile ngoma, jamaa alikuja moja kwa moja akasema samahani, kwa sababu watu ambao walikataa ile ngoma,
Nani? Nani alikuja moja kwa moja?
If David.
Nani alikuja moja kwa moja? Nani alikuja moja kwa moja? Nani alikuja moja kwa moja?
watu wengi, yani ma presenters na ma DJs tofauti wengi sana.
Ah, nikajua Davido.
Kwa sababu walikuja kwa sababu gani?
Nikajua Davido alikuja moja kwa moja.
Kwa sababu kwamba wanasemaje?
Obio, baddest. Huyu huyu.
Jamaa imekuwaje?
30 billions gang.
Kwa sababu nilipopeleka ngoma alisema kwamba huu muziki haupo duniani. Nikamwambia ni kweli huu muziki haupo duniani, lakini mimi ndio kazi yangu kuleta muziki.
Okay, fine.
Right.
Wewe mzee wewe umembadilisha nani? Wala jamaa anatisha.
Ni baya mimi yeye ni.
Bado
Hadi Sama alikuwa akasimama hapa alikuja kuhakikisha hili swali.
ano mimi kwa upande wangu kwangu ambapo najidai zaidi kwa
Bwana. Bwana Samatta.
Yeah.
Zanzibar kiukweli nina watu wengi sana nimewachange kwenye game, kwa sababu kama ukizingatia hii Bongo Flava ambayo watu wanaimba huku Zanzibar ilikuwa haipo.
True that. Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nikaichukua nikaidesign nikasema nitachanganya Zenji Flavor pamoja na Bongo Flava afu nikapata mziki mzuri zaidi.
Yeah. Kuna baadhi ya wasanii wa Zanzibar ambao mpaka leo hawataki kuikubali Bongo Flava.
Kwa yeah.
Wanaamini na muziki wao na huo muziki wao utaweza kutoboa kufika sehemu mbalimbali.
Zenji Flavor.
Yes, unahisi ni nini hasa kinachowafelisha?
Mimi nafikiri kuintroduce ule mziki zaidi, kufika mbali zaidi. Sio mziki mbaya, ni mziki mzuri sana, kwa sababu ukizingatia hata wasanii ambao wamepita, kina Berry Black, akina AT, akina nani, umeutambulisha vizuri na ukaenda mbali duniani, ukasikika, ukaenda kupiga show mbali nchi tofauti tofauti. Kumbe nafikiri tunapofeli labda kwenye kuintroduce ule mziki wako sasa kufanya ukasikika mbali zaidi, kwa sababu wenzetu walifika mbali zaidi kwa sababu kulikuwa kuna media chache sana. Alafu pia kulikuwa kuna watu wana uwezo wa kufika au kutoka kule kuja kirahisi na kuonekana, kwa sababu wasanii pia walikuwa wachache. Lakini sasa hivi kuna wasanii wengi na wanafanya vizuri na wanafanya mziki mzuri zaidi ya ule. Kwa hiyo inabidi sasa una udesign kama ni Zenji Flavor, una design tofauti, alafu pia unaufikisha kirahisi.
Okay. This time project inaitwaje?
Inaitwa Murika. Ndio hiyo video amefanya director Creator Pro. Kwa hiyo hivyo na wimbo unaitwa hivyo.
Oya, press play hivyo.
Haturudi nyuma, weleze tunasonga mbele. Hata wakisema wacha waseme, si wa kwanza kusema. Haturudi nyuma, baeleze tunasonga mbele. Hata wakisema wacha waseme, si wa kwanza kusema. Yo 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 yo, oh mama yo yo. Ale tuturu tuturu, acha marururusu. Ale tuturu tuturu, acha marururusu.
Naam. Tayari sana. Ananiambiaje Sepenga muziki mpya huo?
Bwana, muziki mzuri lakini. Muziki mzuri.
Huu ni mziki mzuri, sio mziki mpya.
Hivi Samatta,
Nimekwambia mziki mpya nilifanya kwenye Tufyu, right?
mtu akikwambia kajipange upya, utamchukuliaje huyo mtu?
Nitamchukulia kwa jinsi yeye anavyofocus, kwa sababu utamchukulia yeye anavyofocus, kwa sababu hajui, kwa sababu kuna ile mshabiki wa mziki, halafu kuna mtu anayejua mziki, halafu kuna mtu anajua mtu anatembea kwenye format gani ya music. So
Sama, wewe utakuwa ni DJ, wewe utakuwa unaujua muziki. Tupe feedback yako.
na sio kila DJ anajua mziki yes.
Eh?
Unataka kumkataa Sama?
Na kwa simkatai Sama.
Unataka kusema Sama hajui muziki? Samatta?
Simkatai Sama. Sama ni professional DJ na namkubali.
Umewahi kuongea, umeongea hivyo kabla Sama hajaongea.
Long time ago.
Njoo uchukue mic, njoo uchukue mic sawa.
Na comment za Sama huwa ninazo nazijua mpaka natoa ngoma ile
Sawa, njoo uchukue mic.
Ngoja ngoja sana sana.
lazima ameshapitia. So ni professional DJ.
Comment zangu uzuri anazo long time sana, nishamwambia personal, kwa sababu ni mshikaji wangu, nilishamwambia ukweli
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwamba kwamba ikoje?
kuhusu game yake kwamba ajipange sana.
Tuambie na sisi ajipange sana.
Yani kwenye mziki da sijui, yani sijui kwa nini, lakini bado hajawahi kunipa sound ambayo nahisi inaweza ikamfikisha sehemu fulani kwenye game kulingana
Yaani wote tunasema Samatta afanye mchongo mwingine.
na vijana wa sasa hivi waliopo kwenye game. Yani inabidi jamaa kaze sana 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 sana. Na nilishampa hizi comment nilishampa na anajua.
Bas kumbe ana kiburi Samatta.
Amna, huyo ni professional DJ Sama.
Yeah, na amekupa tayari comments.
Na mimi nimekwambia sio kwamba kila DJ anajua muziki, right?
Ah, okay.
So maneno wale wasumie, kwa sababu mimi nilipokuwa nafanya Tufi niliwapelekea ma DJ na wakasema sio muziki. Kwanza haupo na haupo kwenye rotation.
DJ Dea vipi?
Nikamwambia mimi naleta muziki mpya Afrika. Baada ya mwaka mmoja Davido anafanya wananiita, bwanangu tulikuwa hatujaelewa. Sasa hivi tuelewa. Wewe jamaa noma. Nikamwambia tatizo nyewe uwezo wenu mdogo sana wa kujua.
Ah, wewe unawaza
Mmeklemishwa.
Oya sawa, hiyo tufi unayo hapo?
mbele ya muda.
Au yenyewe haiwezi kuwa imeingia kwenye rotation yako?
Tuke tufi hapa bwana.
Sawa, haiwezi kuwa. Okay, tukiacha muziki mchongo gani mwingine unafanya Samatta?
Yep, mi ni fundi.
Kama nilivyokuambia na
Ipo.
fundi ujenzi.
Igonge hiyo Sama. Hii ndio ngoma ambayo imeleta muziki mpya kina Davido, Wizkid na nani
Fundi. Yeah.
Yaani imemrudisha hadi Davido kwa sababu Davido if
wakapita humo.
Yeah.
alikuwa kama ame lay low hivi.
Ameshapotea. Alishapotea.
If kamrudisha.
Alipoisikia hii Davido.
Yeah.
Akasema hii ndo narudi sasa.
Yep.
Kwa mujibu wa Samatta. Haya, tufi hapo.
Sio hiyo, sio hiyo, sio hiyo, sio hiyo. Sio hiyo, sio hiyo, sio hiyo.
Hiyo.
No, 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 sio hiyo, sio hiyo, sio hiyo.
Sio hiyo Sama. Hii inaonekana ni nzuri zaidi ya hiyo anayoiongelea.
Sio hiyo. Sio hiyo lakini, sio hiyo. Sio hiyo. Sio hiyo.
Basi Sama atakuwa hivyo.
Basi tutaicheza wiki ijayo.
Alafu
Sema mwanangu, mimi nahisi majengo yanaingiza hela sana kuliko muziki wako.
ya kiukweli ni kwamba mimi ninajua mziki wangu. Katika biashara naifanya mojawapo ni ya mziki, na kama nikwambie kitu, pamoja na kazi ninazozifanya, lakini nimenunua viwanja, nimejenga nyumba zote kwa sababu ya mziki. Sasa wewe angalia, na sifanyi show.
Samatta show gani unapiga sasa? Sasa muziki
Na sifanyi show.
Sasa unapata vipi?
unakuingizaje hela kama ufanyi show sasa?
Kama hujui masoko, hujui biashara, huwezi ukajua masoko yako wapi. Mimi na mziki najua masoko yako wapi.
Oa,
Ila
Sasa masoko ambayo hana show.
sikia bwana, sisi ujue tunafanya hizi kazi muda. Samatta anatusumbua bwana.
Bana. Sasa eti mzee wangu, inabidi upige
jamani, jamani.
Oa, wewe
show.
Oya, sikiliza, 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 sikiliza.
Mario ngoja, Samatta Samatta.
Sikiliza kwanza, sikiliza.
Subiri, asante sana. Ngoja, Samatta ngoja, asante.
Nani?
Asa tunaongea tu kawaida.
Mwana FA na AY walipata bilioni 2, walitoka wapi?
Oa.
Zilitoka wapi?
Aya, poa, haina, njoo tuongee. Oa, Sepenga njoo tuongee.
Zilitoka kwenye show.
Sawa.
We do music, man.
Hawezi kuwa serious. Smile tunakuja. Subiri baba. Huwezi kuwa unatuchota hivyo bwana. Oa. Mambo gani haya?
So poa.
Wewe. Unajua tunaweza sawa, tunaweza tukafanya interview lakini